Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Jackie, mambo vipi?
Poa, mambo?
Pole kwanza na kazi, maana humo ndani ni kazi tu.
Yeah.
Sema hizi kazi unakutana nazo mara moja kwa mwaka.
No, nakutana nazo sana kwa sababu huwa naenda sana kwenye Maulid. Kwa hiyo kidogo mzoefu naelewa.
Nice. Irene ni rafiki yako sana wa karibu sana. Hii kitu ilikuwa surprise kwa watu wengi kupitia Instagram kwanza. Anatutease tu kwamba tarehe 10 na fulani mwezi wa 12 itakuwa hivi hivi. By the way, alishawahi kuambia kwamba hiki kitu kitakuwepo na itakuwa hivi.
Yeah, aliniambia na jana pia alinisisitiza na nilikuwa Mwanza, ikabidi ni flight usiku ili niweze kuwahi. Kwa hiyo nilifika jana saa 5. Yeah.
Hii hapa ni kwa mara ya kwanza Irene anafanya, lakini pia imevuta hisia kwa watu wengi sana kwa sababu ni utofauti kwa mastaa ambavyo the way mna share birthday zenu, yeye ameishia kwa utofauti sana, ameshare na watu ambao hawajiwezi, amewapa misaada ya chakula, nguo na nini na nini. Hii inakupa funzo gani kwako wewe?
Labda kama wewe sio shabiki yangu, mimi kila mwaka wangu lazima nifanye. Yeah, kila mwaka wangu lazima nifanye. Nafanya na watoto yatima, nafanya na mama wasiojiweza Ilala, nafanya hata juzi pia nimefanya. Sema mimi ndo nikifanyaga siwagi na waandishi. Nafanyaga tu. Afu nikimaliza na post. Nafikiri nilivyomaliza nilipost.
Na pengine labda ushauri ulitoka kwako kumwambia kwamba tufanye hii kitu.
Hapana, hiyo ni unajua kufanya hichi kitu ni moyo eh? Na huwezi kumshauri mtu kitu kama hichi, to be honest. Kwa hiyo kwa kuwa ameanza mwaka huu, labda kama kwa kufanya ameanza mwaka huu, basi naamini kila mwaka atafanya, kwa sababu hata mimi nilivyoanza siwezi, hata kama nafanya part, lakini mchana ni lazima nifanye. Yaani lazima nifanye, lazima nifanye. Nitafanya hata na watu 50, nitafanya na watu 20, watu 10, hata wangapi, lakini lazima nifanye before sijafanya part.
Hii ni ya kwanza na ni kubwa sana. Pengine kuna mastaa wengine hawafahamu nini maana ya hii, umuhimu wake ni nini. Wape time, wape somo.
Kiukweli sidhani kama kuna kitu kikubwa kama sadaka. Unajua hata kiongozi wa dini anaposimama mbele na kusema kwamba sadaka, anamaanisha. Yaani sadaka ni kitu muhimu sana katika maisha. Sadaka ni silaha kubwa. Kwa hiyo mimi hicho kitu nimefunzwa na wazazi wangu na ninakitumia na ninakidumisha mpaka kesho. Ya, kwa hiyo nafikiri watajifunza na wanajua, ila inawezekana pia wanajua, sio kujifunza, wanajua, lakini ndo vile kutoa na kufanya sala, sadaka ni moyo na ni malezi. Kwa hiyo kama hujalelewa hivyo, inakuja tu inakukuta ukubwani, yani upate labda mwenzako, either ni boyfriend au girlfriend, aweze kukushika mkono na kukwambia fanya hivi. Lakini otherwise una marafiki tu wamekuzunguka ambao hawawezi kukushauri hicho, huwezi kufanya.
Ukiachia kwamba leo ni birthday yake na ameishia hivi, tuzunguke, mimi nakupenda kila siku nakwambia.
Unanitesa.
Na ukiachia kwamba leo ni birthday yake na ameshare hivi, nataka uniambie ujumbe wote ambao, moment yoyote ambao unaikumbuka kipindi either mnakutana, mnafanya kazi, moment yoyote ambao unaikumbuka sana na umeamua kushare na sisi leo kwa sababu ni birthday yake.
Yaani moment ambayo
Unaikumbuka ushai kushare na Irene ambao haitoki kichwani.
ni moment ambayo ya wabaya wetu waliotuzunguka, waliojaribu kutusambaratisha. Kile kitu kilikuwa kibaya sana kwa sababu ilikuwa ni beef ambayo hatujui mzizi wake ni nini. Lakini Mungu akaja akasimama, nafikiri na watu wazima wakaliona hilo kwamba hapa haitakiwi kuendelea kuwa na vitu vya chuki na nini. Nafikiri ndo tukawa sawa. Ni moment ambayo iliniumiza sana na ilikuwa inaninyong'onyesha kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa nachukulia kama, unajua mimi mwanzo wakati naanza kutoka walikuwa wananifananisha na Irene, pacha Irene, pacha Irene. Kwa hiyo ile kitu ikawa imesha niingia, kwa nikawa namchukulia kama ndugu yangu. Alafu vipi unakuwa unagombana na damu yako ambayo ushajua kabisa kama ushahisi kwamba ni ndugu yako. Kwa hiyo ile moment ilikuwa inaniumiza. Yaani inaniumiza kana naona da ndugu yangu kwa nini nagombana naye, kwa nini bila sababu, you know. Kwa nafikiri ile moment ya wale vizabizabina ambao walikuwa wanatuzunguka ya ilivyopita tukawa okay. Nafikiri hata yeye mwenyewe aka realize kwamba ilikuwa nzuri, tukawa tuko okay. Ile moment hata yeye naamini ni moment mbaya kwake.
Na moment ambayo unaikumbuka ya furaha.
After that tukawa happy. Nyingi tumefanya happy.
Hata birthday yake, kwa sababu mimi mwanzo nilikuwa najuaga birthday yangu ni tarehe 18, ambayo na mamangu mzazi kabisa aliniambia kwamba ni tarehe 18. Kumbe amekosea, ni tarehe ya bibi yangu mzaa baba ndio ilikuwa tarehe 18. Kwa hiyo mwanzo tulikuwa tunasherehekea pamoja, umeona. Kwa hiyo ndio zile moments ambazo tulikuwa tunafanya vizuri, tuko pamoja as a friends, tuna share vitu vingi sana. Otherwise hata sasa hivi tukikutana ni tunapanga kazi zaidi.
Lastly, Jackie, umekuwa ni mtu wa kutengeneza marafiki this time tofauti na maadui. Pengine hii ndio sababu ya kum welcome Harmonize pamoja na Sara ambaye pia mlikuwa mnatajwa kuwa hamko sawa.
Ya, unajua imani nilionayo, lakini pia watu walionizunguka ni wale watu ambao wana imani, wanamjua Mungu. Kwa hiyo wameniweka kwenye mstari ambao sijui nikwambie jamii, hata uje unichokoe machoni siwezi kugombana na wewe, kwa sababu wanasema kwamba usiongeze maadui, ongeza marafiki. Maadui achana nao, na mtu anayetaka kuwa adui yako basi wewe mweke mbali, afu muone kwamba afai katika maisha yako. So mimi sasa hivi sitaki adui, wala sitaki mtu awe adui yangu au niwe adui yake. Na ukisogea karibu yangu kama unataka kuwa adui, mimi nakuangalia tu na kunyali.
After that unawasiliana naye Sara, unawasiliana naye kwamba we are done, beef limekwisha, tunaweza tunawasiliana nini?
Kikitokea kitu cha kuwasiliana mimi na yeye tutawasiliana, lakini hatuna biashara ambayo tunafanya, hakuna issue ambayo tunafanya, kwa hiyo hatuwezi kuwasiliana, ila tutasalimiana tunapokutana. Kwa hiyo kama kuna kitu chochote ambacho labda project tunataka kufanya, of course tutawasiliana, tutakaa, tutaongea, tufanya kazi. Yeah.
Haya. Jackie, asante sana kwa time yako. Chochote ambacho unatamani kuniambia nisikuchoshe sana.
Nachotamani kukuambia wewe pigana tu, pambana ndugu yangu. Sasa hivi wanawake hatutaki wanaume wasiokuwa na hela.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.